Taarifa zilizotufikia ni kwamba uongozi wa Yanga umetolea ufafanuzi malalamiko ya kampuni ya kubashiri ya SportPesa ambao ni wadhamini wakuu wa klabu hiyo kwa mwaka 2022 hadi mwaka 2025. Klabu hiyo ilipata shutuma mbalimbali baada ya kumtambulisha mdhamini mkuu wa mashindano ya kimataifa CAF, nikimaanisha kampuni ya elektroniki ya Haier. Sasa taarifa ambayo imetumwa na uongozi wa Young Africans juu ya sakata hili inasema: uongozi wa Yanga unasikitishwa na tamko lilotolewa na mdhamini wetu mkuu SportPesa ikishutumu klabu ya Yanga kukiuka makubaliano ya kimkataba kwa kuzindua jezi maalum ya mashindano ya kombe la shirikisho la CAF yenye nembo ya mdhamini mwingine Haier. Klabu inapenda kutaarifu umma kuwa inatambua na kuendelea kutambua SportPesa kama mdhamini mkuu na itaendelea kuheshimu vigezo na masharti vilivyoainishwa kwenye mkataba. Hivyo basi, ni muhimu kuelewa kuwa haki ya SportPesa kwenye nafasi ya mbele siyo haki isiyo na mipaka, absolute right, kama ilivyoelezwa kwenye tamko la SportPesa. Haki yao ina mipaka kulingana na sheria na kanuni za mashindano ambayo klabu ya Yanga inashiriki. Yanga inaendeshwa kwa kufuata taratibu, kufuata sheria na kanuni za TFF, CAF na FIFA ambazo zipo juu ya makubaliano binafsi ambayo klabu inaweza kuyaingia na wadau mbalimbali ikiwemo SportPesa. Mwongozo wa CAF kuhusiana na klabu zinazoshiriki mashindano ya kombe la shirikisho kwenye hatua za makundi unazuia matumizi ya udhamini wa kampuni ya michezo ya kubashiri, yaani betting. Uongozi wa Yanga unawajulisha SportPesa juu ya matumizi ya nembo ya Haier kama mbadala maalumu wa kwenye mashindano ya CAF. Taarifa hiyo ilizua mjadala, ingawa mjadala huo haukuwa na mashiko kwenye mkataba. Mnamo Januari 27 mwaka 2023, SportPesa waliandikia barua klabu ya Yanga juu ya matumizi ya nembo mbadala ya spscore.com ambayo inasimama badala ya SportPesa Score. Ni nembo iliyokataliwa na CAF kwa msingi ule ule ni mshirika wa SportPesa. Kwa kuwa mdhamini wetu mkuu SportPesa anazuiliwa kikanuni kwenye mashindano ya CAF, mkataba kati ya Yanga na SportPesa hauizuii klabu ya Yanga kutafuta mdhamini mbadala kwenye nafasi hiyo. Hivyo basi klabu ikaamua kuingia makubaliano na udhamini wa kampuni ya Haier kwa ajili ya mashindano ya CAF pekee. Kwa maelezo hayo, klabu inathibitisha kuwa haijavunja kipengele chochote cha mkataba wake na SportPesa. Mnamo saa 1:52 usiku wa tarehe 30 Januari, siku ya uzinduzi wa jezi maalum kwa ajili ya michuano ya CAF zenye nembo ya mdhamini Haier, klabu ilipokea barua pepe kutoka kwa mdhamini wetu mkuu SportPesa wakieleza klabu kutumia nembo ya Visit Tanzania kwenye nafasi ya mbele kwa ajili ya mashindano ya CAF na ikishinikiza klabu kuhudhuria uzinduzi wa jezi hizo siku inayofuatia tarehe 31 Januari mwaka 2023 saa 5 asubuhi kwenye ofisi zao. Klabu ya Yanga inatafsiri maamuzi haya ya SportPesa ni kitendo kisicho na mantiki chenye dhamira na ovu ya kukiuka makubaliano ya kimkataba baina kwa pande zote mbili. Klabu ya Yanga inatambua kwamba nembo ya Visit Tanzania sio chapa na mpango wa mdhamini wetu SportPesa, hivyo tusingeweza kutumia nembo hiyo bila maridhiano na mmiliki wa nembo hiyo. Klabu inapenda kujulisha umma kuwa hatujatafutwa na taasisi yoyote kuhusiana na matumizi ya nembo ya Visit Tanzania, hivyo hatujakataa kuitumia nembo hii kama inavyoelezwa na SportPesa. Tunapenda kukumbusha umma kuwa klabu yetu ilishawahi kutumia nembo ya Visit Tanzania, Visit Zanzibar na Kilimanjaro na kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu kwenye mashindano ya CAF msimu uliopita. Hivyo basi hatuna dhamira ya kukataa kutumia nembo ya Visit Tanzania msimu huu. Tamko la kuwa SportPesa ya Yanga imekataa tamko la kuwa klabu ya Yanga imekataa kutumia nembo ya Visit Tanzania lina taswira ya kuonyesha kuwa klabu ya Yanga inakosa uzalendo na ina nia ya kuigombanisha Yanga, serikali pamoja na wananchi wake. Klabu ya Yanga inasisitiza kuwa hatukubaliani na kashfa ya aina hii kwa namna yoyote. Uongozi wa Yanga unaendelea kusisitiza kuwa haujakiuka makubaliano yoyote ya kimkataba kati yetu na SportPesa na hauna nia ya kufanya hivyo.
Mkataba hauzuii klabu kutumia nembo ya mdhamini mwingine inapotokea mazingira yanayozuia kutumia nembo ya mdhamini mkuu. Hivyo basi, uongozi wa Yanga unataarifu umma kuwa jezi zetu zenye nembo ya Haier zitatumika kwenye mechi za michuano ya kombe la shirikisho ya CAF pekee. Imetolewa na ofisa mtendaji mkuu Young Africans Sports Club. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko.